Mapumziko yetu ya Ramadhani mchana huu yanaanzia aya namba 13 kwenye hii sura ya 17 yenye kuitwa Suratu Bani Israila. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mtu tumembebesha kitabu chake kwenye shingo yake. Wa kulla insanin, na kila mtu, alzamnahu, tumembebesha, tumemfungamanishia, ta'irahu, kitabu chake, fi unuqihi, kwenye shingo yake. Wa nukhriju lahu yauma alqiyama, na tutamtolea kitabu chake hicho siku ya Kiyama. Yalqahu, atakutana na kitabu chake manshura, kikiwa kimefunguliwa. Allahu akbar! Kila mtu anacho kitabu. Kitabu hiki kinao waandishi. Kama mnavyojua wasomaji wenzangu, kila mtu anao waandishi wa habari wanaoandika habari zake. Hao waandishi wa habari wana majina. Kwa nafsi ya kitabu hichi hichi wana majina mawili. Jina lao la kwanza wanaitwa kiraman katibin, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibina, waandishi watukufu. Wao wanasubiri useme, ukisema wanaandika. Wanasubiri ufanye, ukifanya wanaandika. Tendo lako na neno lako linaandikwa na hao kiraman katibina. Jina lao jingine, kwa kuwa ni wawili, wanaitwa raqibun atidun. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Wanaitwa raqibun atidu. Hawa ni waandishi. Wanaandika wapi hawa? Hayo maneno yako na hivyo vitendo vyako wanaviandikia wapi? Wanaviandika kwenye kitabu. Hichi kitabu wakishaandika hawaondoki nacho, kwa sababu muda wote wapo hawa malaika wawili. Ndugu Muislamu, hauachani nao. Kuna kipindi kidogo sana wanakukimbia malaika waandishi, kuna kijimuda kichache wanakukimbia kidogo, kwa sababu ya uchafu wa dhambi ulioifanya, na dhambi yenyewe ni uongo. Ukisema uongo, wale malaika wanaruka pembeni kidogo. Ni kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema idha kadhaba alabdu kadhiban tanaha anhu almalakani min qibahi rihin ma yakhruju min fihi. Akisema mtu mja Uongo mmoja tu. Mwanadamu akisema uongo mmoja tu, kinywa chake kinatoa harufu mbaya mno isiyostahamilika. Inatoka harufu ya uvundo umu kwenye kichwa kiasi kwenye kinywa kiasi kwamba hawa malaika waandishi hawawezi kuvumilia harufu hiyo, wanakuruka, wanakwenda pembeni kidogo, angalau ipite hewa nyingine. Tanaha anhu almalakan, wanaruka pembeni malaika wawili, wanakimbia kidogo. Kinawakimbiza nini? Min qibahi rihi ma yakhruju min fihi, kutokana na harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha aliyesema uongo. Unaonaje hali ikiwa dasturi yako ni kusema uongo kutwa nzima? Maana yake kila dakika chache wanakimbia, wanarudi, wanakimbia, wanarudi, unawaadhibu kwa sababu ya uongo. Hapa najua wasomaji ni makini, mmeshaelewa hapa ubaya wa dhambi inaitwa uongo. Malaika hawakukaribii kusema uongo, lakini wenyewe husikii ile harufu ya uvundo, mwenyewe husikii, unaona uko sawa tu, husikii. Na hilo usilishangae, ni kawaida. Wasomi wanasema man shabba ala shay'in shaba alaihi, mtu yoyote akikizoea kitu na kile kitu kinamzoea, kwa hiyo wanazoeana, ye na hicho kitu wanazoeana. Ndugu wasomaji, kuna magari hata hapa yanapita, yanatumika kubeba takataka mtaani, yale magari ya uchafu, na wote mnayajua, au sio? Lile gari likipita karibu, ile harufu ya gari lile, kusema kweli, mtu wa kawaida anakimbia, havumilii kukaa karibu na gari lile, namna linavonuka lile gari. Lile gari lina harufu mbaya lenyewe kabla ya kutiwa ule uchafu. Na kwa kuwa wanaofanya kazi kwenye gari lile ndio wanaishi mule, na wao pia hawanuki vizuri, na hizo nguo walizovaa, utamani ya kupitia karibu mtu wanaofanya kazi gari ile, au sivyo? Lakini hiyo ni wewe, kwa sababu wewe hujazoeana na hiyo habari. Wale watumishi wanaotumika kubeba uchafu wanasafiri na gari hiyo hiyo, na kuna muda utamuona yuko juu ya gari hilo hilo na sahani ya chipsi. Anakula chipsi, anakula chipsi, na hapa anakajisoda kabaridi, ana Coca-Cola. Man shabba ala shay'in shaba alaihi, anayekizoea kitu na kile kitu nacho humzoea yeye, na hicho kitu wakazoeana. Na ndo maana unanuka vibaya sana ukisema uongo na mwenyewe hujui. Ni kwamba we na harufu mbaya mmeshazoeana. Hakuna cha kukusafisha isipokuwa mawili tu: ama utubie, utubu kusema uongo. Jana nilisema hapa kutubu maana yake nini? Kutubu maana yake ni kukoma. Ukisema nimetubu dhambi hii, maana yake nimekoma kuifanya. Utubu uongo kabla hujafa, ndo kinywa kitasafika. Lau sivyo hukutubu, hichi kinywa kitakwenda kujazwa makaa ya moto siku ya Kiyama. Atakujazia Mungu makaa, ndo anasafisha kinywa chako hapo na makaa ya moto akhera. Sasa unao waandishi wa habari, ndugu Muislamu, ni muhimu ukajua malaika wa kukushughulikia wewe ambao wanashughulika na wewe, kuna wanaokushughulikia siku zote muda wote, wako 22. Kila mtu hapa ana malaika 22. Nyie watu mnanielewa mimi ninavyosema? Ehe, una malaika 22. Hawa hawaachani na wewe. Malaika 20 ni walinzi, amekupa Mungu mabodyguard. Hao ni walinzi wako, wako 20. Wametajwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio mimi. Anasema Mola, Lahu muaqibatu, lahu muaqibatu min baini yadaihi wa min khalfihi. Wanafanyaje? Yahfadhunahu min amrillah. Mwanadamu anao muaqibatu, walinzi wake wanaomfuatilia. Na shani ya mlinzi ni kukufuatilia, sio? Mlinzi kila unapita naye anakufuata. Hawa unao 20. Malaika hawa yahfadhunahu, wanamlinda huyu mtu min amrillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unao 20, mbele wako 10 na nyuma wapo 10. Hawa ni walinzi. Jambo lolote ambalo hajakuandikia Mwenyezi Mungu likukute, litaondolewa na hawa. Hawa atalitoa hawa. Ndugu msomaji, nisikilize vizuri. Kuna ujinga wanaufanya watu wengi sana. Sijui kama nyinyi hapa mmesalimika na huo ujinga, maana mimi nishaufanya pia ujinga huo, sijui kama mmepona. Na hasa huku Vingunguti, Buguruni, sijui nani kasalimika. Unatoka kwa miguu, pengine unakwenda kituo cha daladala, una safari yako, unafika mbele unakuta dimbwi la maji, dimbwi kubwa la maji, maji yametuama, ni dimbwi na hakuna kwa kukwepea, lazima upite kwenye hayo maji, hamna kwa kukwepea. Binadamu mjinga sana, utashangaa. Utamuona anavua viatu, anaokoa viatu vyake, anavivua hasa, anavipachika kwa pani mule kwenye dimbwi ambalo haoni ndani yake kuna nini, anaweka mguu. Na kwenye lile dimbwi kuna misumari, kuna vigae vya chupa, unafahamu, kuna vyuma. Hivi kama atakanyaga kwa kiatu, kigae cha chupa kikachana kiatu chake, kikaharibika kiatu, dukani hapati kingine? Huyu mtu dukani hanunui kingine kiatu? Ukichanwa ule mguu na chupa au jisumari limeingia, sumari limeingia ndani ya mguu, halafu limesababisha maradhi. Kule hospitali utakwenda tibiwa bure kwa pesa. Na kama ukiambiwa bwana upata athari kubwa sana, huu mguu inabidi ukatwe, wapi utapata mguu mwingine? Binadamu mjinga kweli. Na huo ujinga na mimi nimefanya, sijui nyie kama mmepona pona hivyo. Yaani kutia mguu wako kwenye dimbwi la maji ukanusuru kiatu. Unanusuru kiatu. Mimi napenda ukweli, mimi nimeshafanya huo ujinga. Ingawa sasa hivi sifanyi, nitaingia na kiatu. Si nitanunua kingine, nitaingia na kiatu. Nikiwaangalia naona kama nyinyi hamjafanya vile, basi kama hamjafanya. Babu anasema tumefanya sana. Na ndo wake, ndo ukweli, ndo ukweli. Ujinga umeuona hapa, yaani ananusuru mtu kitu, anadhuru mwili wake mwenyewe. Nyinyi niambieni, hii akili ujinga huu? Ujinga. Sasa mule kwenye dimbwi la maji kuna vitu vingi vya hatari. Anapita na miguu yake ndani ya dimbwi la maji mpaka anavuka salama mule kwenye dimbwi. Sema hamna neno humo, mimi nimepita bwana. Sikiliza, vile vigae vilivyomo mbele yako kuna malaika 10. Na Mola hakutaka uchomwe na kigae hata kimoja. Wale wanaviondoa. Wanaviondoa mule kwenye dimbwi, unapita salama. Si uhodari wako, unao walinzi Mola kakupa. Lahu muaqibatu min baini yadaihi wa min khalfi, na nyuma wapo. Hujaona kwani? Unapita mahala kichochoroni au barabarani, mara linapita jiwe limerushwa huko. Kuna watu wanarusha mawe huko, wewe hujui. Jiwe linakupita hapa, unasema do, nisingerudisha kichwa kidogo hapa ningejeruhiwa kweli. Hukurudisha kichwa bwana, kuna walinzi wako mbele, na hili jiwe hajapanga Mungu likupige. Mnanielewa mabwana? Hao walinzi unao muda wote, na ni muhimu kumshukuru sana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni 20. Kadhalika una wengine wawili nao hawakuachi. Hao ni waandishi wa habari, ni watu wa mass communication, Wanaandika taarifa zako. Hapa kwenye uandishi wa habari kuna bakhti hapa, na bakhti hii katuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Sayyidina Uthman bin Affan, ya Uthman, kam ma'aka min malak? Uthmani, una malaika wangapi? Akasema ithnani, ithnani, nao wawili. Hawa wanaandika, kazingatia aya hii, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, nao wawili. Kweli malaika wawili ulionao, mmoja anakuwa kuliani kwako na mwingine kushoto kwako. Aliyoko kushoto anaandika mabaya yako yote. Ukifanya baya limeandikwa, ukisema baya limeandikwa, yuko kushoto huko. Yule wa kulia yeye anaandika mistari miema. Ukifanya kheri inaandikwa. Mwenyezi Mungu ajalie tujaze misahafu yetu mambo mema, usijaze makurasa ya ovyo. Malakun an yamini wa malakun an shimali, mmoja yuko kulia, mmoja kushoto. Wa malakul yamini aminun ala malaki shimali, huyu malaika wa kuliani ndiyo mkuu, ndiyo supervisor, huyu ni mkubwa huyu malaika wa kushoto. Malaika wa kulia ndo msimamizi wa malaika wa kushoto. Bakhti iko wapi hapa? Ukifanya jambo baya, idha amilta amalan sayyi'a, ukifanya jambo baya, Mwenyezi Mungu atustiri sana inshallah. Wa arada malaku shimali an yaktub, yaqulu lahu malaku lyamini mahlan la'allahu an yaqula astaghfirullah marra. Subiri, huyu wa kulia si ndo mkubwa? Anamwambia bwana wa kushoto, subiri usiandike kwanza tafadhali, huenda huyu muda si mrefu atamwambia Mungu nisamehe. Subiri usiandike kwanza, apewe muda huyu. Jambo baya ukifanya unapewa muda mpaka masaa 6, unasubiriwa, huenda ukarudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akakusamehe. Unaonaje? Si bahati hiyo? Hasa sisi tuna matatizo, matatizo tunayo. Umeshafanya baya, umepewa muda, huenda ukarudi, badala ya kurudi unaongeza jengine. Upo kwenye muda wa kusubiriwa, unaweza ukasema astaghfirullah, badala ya kusema astaghfirullah unaongeza jengine. Kabla hujasema unaongeza jengine. Lakini kuna bahati ya kupewa muda kwa masaa 6. Amma almalaku alladhi huwa bilyamin idha amilta amalan saliha fa innahu yaktubuhu fil hali. Huyu malaika wa mkono wa kulia yeye hapewi amri, yeye ndo mkubwa. Ukitenda jema hapo hapo anaandika, anaandika akafanya zuri huyu, na haandiki moja. Si umefanya jema moja, haandiki moja. Alhasanatu biashri amthaliha, ukifanya moja jema unapewa 10. Mungu analipa hivyo. Umempa mtu sadaka hivi sasa, basi unaandikiwa mema 10, na sadaka yako inatizamwa. Shilingi moja ulotoa katika hiyo sadaka yako, sio wewe unalipwa 100, moja kwa 100. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah sirran wa alaniya kamathali jannatin birabuwatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Mungu analipa hivyo. We huone ardhini unapanda punje moja ya hindi, unaona likishachomoza lile pana mahindi karibu 10 kwenye shina moja, sio? 10. Kwa hiyo wewe fanya jema, usidharau. La tahkiranna min alma'rufi shay'a, anasema Bwana Mtume, usidharau kutenda jema hata kama dogo, hilo jema litende. Wewe litende hilo jema moja, utaandikiwa 10. Na 10 akifurahi Mungu haishii 10. 100 ila 700 dhifin, mpaka 700. Allah kafurahi, umemfurahisha, anakupa 100, akifurahi anakuandikia 700.
Akifurahi zaidi, ila adhafin kathira, mpaka nyongeza tena isiyojulikana hisabu. Anaweza Mungu kulipa kwa jambo lako moja tu akakulipa malipo yasiyohesabika, adhafin kathira. Haya, huyu wa kushoto kainamiwa, huyu anataka kuandika, hebu subiri bwana, huyu mtu huyu anaweza kumkumbuka Mola wake akarudi huyu. Tushukuru sana mpango wa Mungu, na huyu bwana wa kulia tumshukuru naye. Kwa sababu yeye anaandika muda huo huo, mwenzi yake andika bana anamzuia, si ndo bosi? Sasa bosi unampinga bosi? Bosi ni tofauti, bosi huwezi kumpinga abadan. Abadan. Hata kazini wengine si mmeajiriwa hapa. Wewe muda wa kuingia kazini ukiwa hujafika unaambiwa umechelewa. Wewe umechelewa kazini we. Lakini bosi anaambiwa bosi hajafika. Bosi hajawahi kuchelewa kazini, unachelewa wewe tu. Bosi hajafika. Si bosi. Sasa bosi anachelewa vipi? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu tumemuambatanishia kitabu chake kwenye shingo yake. Kiko hapa kinaandika na waandishi wako hapa, mnanielewa? Nukhriju lahu yauma alqiyama, tutamtolea kitabu chake siku ya Kiyama. Yalqahu, atakutana na kitabu chake manshura, kimekunjuliwa, kiko wazi kabisa. Hatopewa mtu kitabu kiko hivi, sio kitabu. Mtu siku ya Kiyama atakutana nacho kiko hivi, yani hana tabu ya kufungua. Manshura, kimekunjuliwa hivi, kila kitu anaona. Asi akaleta ujanja mtu wa Mwenyezi Mungu, kuna ukurasa hapa sikusema vizuri, manshura, kiko wazi, kinaonwa. Hichi kitabu kimeshafunguliwa, anasoma nani? Kitabu kilichoandikwa matendo yako, sasa umekutana nacho, nani anakisoma kitabu hicho? Ndugu Waislamu, ukiona kuna kitabu ujue kinafanywa nini? Kinasomwa. Na kitabu unacho shingoni, utapewa siku ya Kiyama, kimekunjuliwa. Manil qari, msomaji wa kitabu hicho ni nani? Aya inayofuata, iqra kitabaka, utaambiwa na Mungu, soma kitabu chako mwenyewe. Soma mwenyewe, hakuna atakaye kusomea hapa, wala hakuna kusema Mola, mimi siye kwenda shule, mimi sijui sikupelekwa madrasa. Kila mtu atasoma mwenyewe. Alikwenda shule, hakwenda. Alikwenda madrasa, hakwenda. Siku ile ni kusoma mwenyewe. Iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako. Kwa nini? Unaona akisoma mwingine pengine mistari mingine kaongeza akafanya ujanja. Soma mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, imetosha nafsi yako mwenyewe leo kujihisabu. Leo yaliyomo kitabuni utahesabu mwenyewe, si unasoma moja moja, unajua ile la kwanza, ile la pili, ile la tatu, yote uliyafanya. Hakuna kipindi kigumu na cha taabu atakachopitia mwanadamu kama wakati anasoma kitabu chake. Kuna kipindi kigumu kinatangulia. Ndugu Muislamu, mnakumbuka nyinyi Mwenyezi Mungu amesema fa ammaman, Mola wetu katuambia kwenye sura mnaijua, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyurau a'malahum. Anzieni hapa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Siku ya kufa pia kuna mtihani, maana hutoki roho kabisa mpaka uone matendo yako yote uliyoyatenda toka unazaliwa na mama yako mpaka muda huo unaokufa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.